Water for our animals.
Kutokana na ongezeko la ajali katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru, maafisa wa trafiki kutoka Kikuyu kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali katika sekta ya uchukuzi wamefanya hamasisho kwa waendesha bodaboda, madereva na wakazi wa maeneo jirani. Lengo la kampeni hiyo ni kuhimiza uwajibikaji, umakini na uzingatiaji wa sheria za trafiki ili kupunguza ajali. Afisa wa utekelezaji wa sheria za trafiki katika ukanda wa kati, Elizabeth Vivi, amesema kuwa dhamira yao ni kukuza uwajibikaji barabarani, kuongeza umakini miongoni mwa watumiaji wa barabara na kuhakikisha sheria za trafiki zinafuatwa ili kudhibiti ajali. Meneja wa Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani NTSA katika eneo la Thika, Pavlin Kendi, amesema tayari wameweka mikakati ya kushughulikia chanzo cha ajali hizo.
Ama hii underpass watengeneze vizuri ili watu wenye wameshuka kwa magari, hata tukigoja makastoma, tunagoja makastoma tukiwa safety ama wao wakiwa safety juu. Sasa badala ya hiyo yote tunaenda mashishi.
Takwimu zetu tunaona kwamba hii ndio sehemu ambayo tunakuwa na idadi kubwa zaidi ya ajali kwenye hii eneo la Central Region, as Madam will confirm. So hii leo tumekuja hapa tuzungumze mambo ya usalama barabarani. Tunataka kuhamasisha vijana haswa wa bodaboda waelewe umuhimu wa kutumia barabara zetu kwa njia salama.
Issue of drunk driving, we are dealing with is traffic. We have breathalyzers, which we ensure that drivers are tested at any instance of a road traffic accident. And we also do our random checks along the highway to see to it that our drivers are not driving while they are drunk. And particularly with long distance drivers, they experience fatigue.
Qualified drivers should not be on the road. It's good that somebody goes through a driving school, gets a driving license, but also as NTSA together with the NPS, we have random and many enforcements that we have undertaken during this period, and we continue to. During this period, and we will continue to ensure that we are able to pick out the rogue drivers of our roads.
Tusalie barabarani ambapo waendesha bodaboda mjini Nanyuki wamefanya maandamano ya amani.